Mambo vipi mtazamaji wa Kasaco Media? Hii leo tupo hapa tunazungumza masuala ya tetesi za usajili ambazo zinaendelea kuelekea maandalizi ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa msimu ujao ambao unatarajiwa kuanza hivi karibuni hapo mwezi ujao, mwezi wa 8 tunazungumza hivyo. Moja kati ya tetesi kubwa ambayo inabamba sasa hivi ni aliyekuwa ambaye tunaweza kusema mlinzi wa Young Africans Yao Kouassi Attohoula ambaye anahusishwa Young Africans ni kama hawana mpango nao, lakini anahusishwa kwa ukubwa zaidi kunako kilabu cha Kariakoo kwa maana ya watani wa jadi wa Young Africans Simba Sport Club. Funga meza vipi?
Fresh fresh.
Tunazungumzia hivyo kuhusiana na usajili wa Yao Kouassi Attohoula kutimkia kunako wekundu wa Msimbazi Simba. Yao Kouassi ni mchezaji ambaye tunaweza kusema alikuja kwa matumaini makubwa ndani ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na Young Africans, lakini kwa bahati mbaya majeraha ndio ambayo alimfanya pengine asiimbwe zaidi na mashabiki wa Young Africans.
Of course yes, ukijaribu kuangalia ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na kiwango bora sana tangu amejiunga na kikosi cha Young Africans, japokuwa amekuwa na changamoto hiyo ya majeraha hususan msimu uliomalizika, tunaona kwamba muda mwingi alitumia zaidi kwenye kuuguza majeraha ambayo aliyapata. So haibatilishi kwamba ni mchezaji mzuri ukiangalia jinsi ambavyo ameitumikia Young Africans na hivi sasa ukaona vilabu mbalimbali mara baada ya kumaliza mkataba wake wanahusishwa naye, that means kwamba ni mchezaji ambaye ana kitu cha ziada. Kama angekuwa ni mchezaji ambaye ana hiyo quality, ana huo ubora, ana hilo daraja, sio rahisi kuanza kuhusishwa na vilabu vingi. Lakini ukishaona mchezaji anahusishwa hapa, anahusishwa pale, jua kuna kitu cha ziada ambacho yuko nacho na huenda Simba pia wamekiona na ndio maana wanakihitaji. Na ni mara chache sana ukiona kuona Simba anahitaji mchezaji kutoka Yanga. Huwa ni natokea mara chache, so kitu ambacho kinatokea mara kwa mara, lakini tulishashuhudia lakini Young Africans wakichukua wachezaji sana Simba kwa miaka hivi karibuni. Lakini nikikumbuka mara ya mwisho mchezaji wa mwisho ambaye Simba labda alimchukua direct kutoka Young Africans, kulikuwa sio na Gadri Maiko Kamagi nakumbuka, pamoja Haruna Niyonzima ndo wachezaji ambao wamesajiliwa mwishoni mwishoni hivi, lakini mara chache sana kuona mchezaji ambaye ana shaini labda Young Africans kuchukua na Simba. Kwa hiyo Kouassi inaweza ikawa ni sehemu pia ya surprise kuona kwamba kwa nyakati za hivi karibuni Simba anaenda kuchukua mchezaji kunako kikosi cha Young Africans, maana huwaga sio rahisi kuona Simba wakichukua mchezaji kutoka kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo Kouassi nadhani Simba wameona na daraja lake wanalitambua, nadhani kwamba atakwenda kuwasaidia katika ligi pamoja na michuano ya kimataifa.
Simba amekuwa na bahati mbaya na wachezaji wa aina kama wenye historia kama ya majeraha hivi. Tumeona baadhi ya wachezaji kwa misimu ya hivi karibuni hii miwili iliyopita wamesajili wachezaji ambao wana hiyo historia ya majeraha. Sasa hivi tunazungumza Mohamed Bajaber ambaye alisajiliwa fika wakiwa wanajua kwamba ana hiyo historia ambayo sio nzuri ya majeraha, na mwisho wa siku akamsajili wakiamini kwamba atakuwa sawa na atasaidia, lakini mwisho wa siku tunazungumza hivyo mpaka msimu unamalizika na mechi hazizidi 5 ambazo amecheza ndani ya msimu. Pengine kwa historia ambayo yuko nayo Yao Kouassi, haiwezi kaleta pressure yoyote kwa Simba?
Sidhani kama anaweza ikaleta pressure kwa sababu Yao Kouassi of course anapata majeraha, lakini sio mchezaji ambaye anakaa nje muda mrefu. Jeraha hili ambalo alipata lilikuwa ni jeraha kubwa sana ambalo likasababisha akae nje muda mrefu, na hivi sasa nazungumza katika duru la pili ametumia zaidi kama kujirudisha katika hali yake ya upambanaji, kujirudisha katika ile fomu yake. So far mpaka hivi sasa nazungumza, tukirejea kile ambacho alikifanya kabla ya kupata majeraha makubwa ambayo yamemweka nje muda mrefu, bado Yao Kouassi hajarudi katika ile hali yake ambayo watu wengi tulimzoea kumuona. Still hata Simba wenyewe wanatambua kwamba ni mchezaji ambaye ni mzuri kama atarudi katika fomu yake. Nadhani Simba wenyewe wanategemea zaidi kupata manufaa na matunda zaidi kwa Yao Kouassi, na uzuri ni kwamba huenda ni chaguo la mwalimu kutokana na kile ambacho Yao Kouassi amekionyesha, lakini pia advantage ambayo anaiangalia Simba, kwa maana ukimchukua mchezaji kama Yao Kouassi unakuwa na advantage ya kimazingira, na ukiangalia Yao Kouassi hivi sasa yupo katika ligi takriban zaidi ya misimu miwili. So unapomchukua mchezaji huyu ana sababu ya kuja kuzuia mazingira labda wala ligi. Kikubwa ambacho labda atakutana nacho ni kwenda kuzoeana na wachezaji wa Simba, kuona falsafa za Simba zinasemaje, kuadapt kutokana na aina ya Simba namna ambavyo wanahitaji kucheza. Lakini kwa vitu vingi ambavyo atakuwa navyo Yao Kouassi vitakuwa ni sehemu ya positive kwa ni klabu ya Simba, ndio maana wameopt kumchukua. Kwangu mimi nadhani issue ya majeraha sioni kama inaweza ikawa kikwazo, sababu majeraha ambayo ameyapata Yao Kouassi ni ya muda mrefu na anaonekana kupona, na Hivi sasa nazungumza, tunaanza kuona kwamba anaanza kurejea katika ile hali yake ya kiupambanaji. Huenda Simba wameona na wakatamani kupata fursa ya kumchukua Yao Kouassi. Yes.
Sawa, upande ambao anacheza ni upande wa Shomari Kapombe ambao yeye amekuwa akiutumikia kwa muda mrefu, lakini pia kwa misimu tofauti tofauti tumeshuhudia wachezaji mbalimbali wanakuja, lakini Kapombe still ame maintain kwenye nafasi yake. Lakini pia tunazungumza hivyo kwa misimu tofauti tofauti kumekuwa kukizungumzwa, hasa pale Simba ambapo inakuwa haifanyi vizuri, kunazungumzwa kwamba upande huo wa Shomari Kapombe unahitaji mtu wa kumpa challenge, si kana kwamba yeye hafanyi vibaya, lakini anahitajika mtu wa kumpa challenge. Inaweza kuwa ni kipimo sahihi ama ushindani mzuri kati ya Shomari Kapombe na Yao Kouassi iwapo dili hilo litakamilika kama ambavyo inazungumzwa.
Of course itakuwa ni dili ambalo linakwenda kuongeza nguvu katika hilo eneo, kwa sababu hivi sasa wapo wachezaji lakini baadhi yao wanahusishwa kuondoka. Kwenda kupaka kuona eneo anatafuta mtu na maana kuna uhitaji. Na Simba ukijaribu kuangalia wamefanya tathmini yao wakaona wana haja sasa hivi sasa ya kuongeza mchezaji ambaye anacheza katika upande wa kulia. Kwa hiyo binafsi nadhani kwa Simba wameona kwamba kuna uhitaji huo kuongeza nguvu. Wapo wachezaji lakini wanatamani kuongeza nguvu ili mradi kufika katika nchi ya, na sio mbaya kuongeza quality, kuwa na idadi kubwa ya wachezaji wenye daraja la juu, kwa maana inatoa fursa kwa mwalimu, hata kama mmoja anapata changamoto ya majeraha, mwingine anacheza afu huoni changamoto kwamba kuna fulani amekosekana. Kwa hiyo nadhani kwa Simba wao kuna kitu ambacho wamekiangalia na wanatamani kuwa na hawa wachezaji kwa numbers hiyo. Kwa hiyo binafsi nadhani kwa Simba wana huo uhitaji, ndio maana anakwenda kutafuta mchezaji ama mlinzi wa kulia, kwa sababu kama wangekuwa hawana huo uhitaji still tungetegemea kuona wanatafuta mchezaji katika eneo lingine, lakini mpaka hivi sasa umeona amejaribu kufuatilia kuona kwamba anahitaji mchezaji ambaye anacheza katika eneo hilo la kulia. That means kwamba kuna kitu ambacho kimepungua katika hilo eneo, na ndio maana anakwenda kuletwa mchezaji ambaye atakwenda kuongeza nguvu. Yes.
Sawa. Kuna tofauti pengine kubwa sana kati ya Kapombe pamoja na Yao Kouassi kwa namna ya uchezaji wao jinsi ulivyo. Pengine kiufundi unaweza kutuambia tu kwa mashabiki kuelewa zaidi, ukiwa na Kapombe kwenye kikosi lakini pia ukiwa na Yao Kouassi kwenye kikosi, vipi unaweza kufaidika nao kwa wote wawili?
Kwanza itategemea na game approach ya mwalimu, play style ya mwalimu ambaye anataka sio timu icheze vipi. Kapombe ni wale walinzi wa kulia ambao ni wazuri zaidi kwenye kufanya offensive, kushambulia sana kwa maana ya kupiga cross na kuna nyakati cut in, lakini Yao Kouassi yeye sio mlinzi wa mfumo huo wa direct sana, kwa maana kukimbizana kwenye kibendera, kumwaga cross ama kucut in sana, sio sana, lakini mlinzi ambaye anakupa level ya utulivu katika eneo la chini, kuanza kutengeneza mashambulizi kutokea chini, kwa maana ni mzuri pia katika pasi fupi fupi, kitu ambacho ndio miongoni mwa sifa kubwa ambayo yuko nayo Yao Kouassi. So kwa mimi nadhani kwa Simba itatengeneza utulivu zaidi katika eneo lao la ulinzi na kutengeneza fursa nzuri ya kuprocess mpira kwa numbers kubwa katika eneo lao. Kwa hiyo ukiwa na Kapombe hawezi kukupa hiyo assurance ya kucheza pasi pasi katika eneo lako, lakini Yao Kouassi ana enjoy kucheza. Kwa maana wewe ukiwa na Kapombe jua utacheza kwa direct sana, atakimbia katika kibendera, atapiga cross majaro ama ataingia ndani kuna nyakati, lakini kucheza na Yao Kouassi atakupa numbers ya pass nyingi, atacheza 1v1, atakaba. Kwa hiyo ni wachezaji wawili ambao wana sifa tofauti, mmoja direct, mwingine indirect. Yes.
Kwa upande wa Young Africans kama wanaondokana naye kwa maana ya kumuona yeye upande huo pengine hafiti kwa msimu ujao, hatufahamu, pengine huenda ukawa wanafanya usajili mwingine. Kwa upande wa Young Africans, kwa namna ambavyo ameonyesha kiwango chake pindi ambapo alikuwa amepata nafasi, kulikuwa kuna hiyo haja ya kuachana naye?
Kikubwa nadhani uhitaji, na wameona kwamba kuna nyakati kwenye football, kuna nyakati mchezaji ukiwa naye unaweza ukamchukulia wa kawaida kama ilivyokuwa kwa Simba kuachana na Mohamed Hussein, huenda ikawa kama Young Africans kuachana na Yao Kouassi Attohoula. Kwa maana sio kama ni mchezaji mbaya, lakini kuna nyakati tu kwa sababu tushamzoea huyu Yao Kouassi wa kwetu, kuna hizo higo, labda kuna mahitaji ambayo anaitaka, alafu Young Africans kwa kuwa amemzoea anahisi kwamba astahili kuyapata hayo.
Hiyo pia inawezekana katika football. Kwa hiyo anaweza anaachwa kwa sababu ya kuna vipengele ambavyo alivihitaji Yanga wameshindwa kuvitimiza, ama Young Africans wanamchukulia poa, anahisi kwamba wanahitaji mtu bora zaidi ya Kouassi Attohoula. Yote inawezekana, lakini ukiangalia ni mchezaji ambaye alikuwa anasaidia kipindi ambacho amepata nafasi ya kucheza, japokuwa hajapata muda mwingi kwa sababu eneo lake mara nyingi alikuwa akicheza Israel Patrick Mwenda, na mara kadhaa tulikuwa tukimuona akicheza kwa maana ya Kibwana Shomari. Kwa hiyo yeye amekuja ku take over mwishoni mwa ligi na mara baada ya kukutana na Sekeseke mlinzi wa upande huo, kwa maana ya Israel Patrick Mwenda kuonekana kuendana na falsafa za timu. Lakini before tulishuhudia tangu msimu huu umeanza, Israel ndio ameonekana kuwa ni mchezaji ambaye ametake over katika hilo eneo, amefanya kazi kubwa katika hilo eneo, tofauti kidogo na Yao Kouassi, kwa sababu Yao Kouassi ameanza kurejea hivi karibuni. Kwa hiyo huenda Young Africans wanajaribu kufanya maboresho, wanahisi kwamba Yao Kouassi pale ambapo anataka kufika hawezi kuwafikisha, ama ndo yale mambo ya kumchukulia mtu poa kwa kuwa tayari mpo naye muda mwingi. Yes.
Sawa, shukran sana Fungameza.
Shukran sana.